Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wenzangu mliokuwepo hapa, lakini kubwa zaidi waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambao mmeapishwa hivi punde. Mheshimiwa Rais, kwanza binafsi naomba sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na mapenzi yake anachotupitisha katika kipindi hichi. Lakini pili, mimi binafsi nazidi kukuombea sana Mheshimiwa Rais. Rais, wewe umekuwa tofauti sana katika swala la uongozi, nasema be yourself, kuwa kama wewe. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli sisi wa Tanzania tuna kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi, zawadi ya pekee ni kuendelea kukuombea. Hili ndilo kubwa kuliko lote. Mungu akupe nguvu, aendelee kukupa ujasiri na kuongezea maono yako mengi kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Binafsi kwa kweli huwa nikikuangalia rais wangu huwa ninashindwa kusema, ila isipokuwa niseme kwamba yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka tuwe nawe. Hili ni kubwa zaidi. Lakini pia walioapishwa hapa nadhani mmepewa dhamana mbalimbali. Uongozi ni dhamana, ushauri wangu tu. Na siku zote huwa nasema nafasi hizi tunazopewa, bahati nzuri ndugu zangu hapa leo mmefunguliwa peji mpya ambayo haijaandikwa. Maana yake ni kwamba katika dhamana mliopewa kubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pili ambalo ni zito zaidi ni kwamba dhamana zetu tulizopewa ni kwamba tutaulizwa na binadamu wenzetu, lakini maswali magumu yatatoka kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Kila mtu aliyepewa dhamana atathmini, japo suppose roho yako inaondoka sasa, kile kipande cha majukumu ulichopewa, je, ulikitendea haki kiasi gani? Hili ndio swali gumu la kwenda kujiuliza. Ni washauri ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi kama dhamana aliyotupa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia yeye, lakini kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Nishukuru katika ofisi yangu umeniteua dadangu mpambanaji, na nishukuru nimpongeze sana, maana mpaka juzi nilikuwa naye tukikagua miradi katika mkoa wa Pwani, Chalinze, Kibaha vijijini, lakini jana alikuwa Rufiji, Mkuranga mpaka Kibiti. Ndani ya muda mfupi ameweza kujua mkoa wa Pwani kwa upana wake wote. Nimemkuta yuko site na nilipofika Chalinze nikamwambia, bahati mbaya na kiongozi kijana sana lakini anayependa kazi. Nilimwambia wakati tunakao jengo la Chalinze pale, nikamwambia una kazi kubwa ya kufanya. Lakini Mheshimiwa Rais hujakosea. Huyu mama ndani ya muda mfupi niseme kwamba amekuwa kiigizo chema. Katika muda mfupi ambao umempa dhamana tu, ile bashrafu yake imekuwa ya kutosha sana. Dadangu, hongera sana katika hili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wangu naomba nimshauri ni kwamba wizara uliyokuja, wizara ya TAMISEMI, wizara ya wananchi, ndio maana nasema hii wizara ni wizara ya kazi. Kikubwa zaidi tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi huku katika timu ya mpira ndio viungo wachezeshaji. Sisi tukifa serikali yote tunaonekana haifanyi vizuri. Tuna jukumu kubwa la kwenda kufanya, hasa kuwaunganisha wananchi, jambo kubwa. Unaona kazi kubwa imeendelea kufanyia chini ya Dr. John Magufuli katika mamlaka za serikali za mitaa. Ujenzi wa vituo vya afya ambao ni maajabu zaidi, ambalo ukiangalia kitakwimu zake haiwezi ukazizungumzia hapa leo hii. Manake vituo vya afya 115 toka uhuru mpaka 2015, lakini outstanding performance ya vituo vya afya 400 plus ndani ya kipindi kifupi ni kazi kubwa ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutafasiri. Hospitali za wilaya sasa tunaenda 98 ukizinganisha na 77 toka tupata uhuru. Wataalamu wa afya juzi juzi Mheshimiwa Rais katika mamlaka za mitaa katika wale 1000 tumepata 610, wote wameingia huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu inafanya kazi vizuri. Una kazi kubwa ya kwenda kuisimamia hasa mkoa wa Pwani. Katika ajenda ya elimu unaona mabadiliko makubwa, shule zilikuwa zimepoteza umaarufu, kila siku zingine zinawaka moto, miundombinu imechakaa. Ukienda kutembea hata mkoa wa Pwani pale, ukienda Kibaha, ukienda Ruvu, ukienda Bagamoyo, ukienda Minaki, utakuta mpaka Kibiti kule shule zimebadilika chini ya uongozi wa Magufuli. Sasa tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini una kazi kubwa ya kufanya. Hali kadhalika katika swala zima la sekta ya miundombinu ya barabara, kuna TARURA na maeneo mengine, lakini kubwa, wewe ukiwa kama msimamizi wa utawala katika mkoa wako wa Pwani, una kazi kubwa ya kufanya, na hasa swala zima la kufuatilia Hoja za CAG katika kurugenzi zako kuhakikisha jinsi gani zinajibiwa vizuri, usimamizi na utawala, utendaji wa kazi, uwajibikaji na uadilifu. Hili ni kubwa, ni kuombe sana nenda kalifanyie kazi. Mheshimiwa Rais, hizi zilikuwa ni salamu zangu chache, lakini kubwa zaidi tulienda sisi wengine kutafasiri, kwa sababu mimi nasema mimi ni kiongozi kutokana katika kundi kubwa la wananchi huku. Ulivyosema swala zima la kujifukiza, tulikuja na swaga mpya inaitwa piga nyungu. Niwashukuru sana Watanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walijifukiza kweli. Kuna wakuu wa mikoa wengine wamenipigia picha, wamepiga kipensi, anasema mheshimiwa usishare hii picha. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watu walifanya kazi ile kubwa kuungana na maelekezo yake. Na hata hivyo Mheshimiwa Rais, sasa tumezindua nyungu season 2 inaanza Jumatatu ijayo tarehe 21 mpaka tarehe 30. Lengo letu ni kwamba watu wakipiga nyungu, akinywa zake tangawizi, akipata dawa ya nimli, akipata dawa ya shekilindi, akipata dawa ya tangawizi, akipata... Hii ni vita. Na jana nilikuwa na watu wa Safi TV pale, tukasema tuhamasishe jambo hili. Kama Watanzania wote kila nyumba ikifanya hivi, inawezekana atakuwa hakuna mtu wa kumwambukiza mwingine. Kwa maana yake tutakuwa msaidia sana dadangu Ummy Mwalimu na taifa letu kwa ujumla. Lakini nina imani ndani ya wiki ijayo mambo Mheshimiwa Rais atakuwa maajabu makubwa sana ya kupiga nyungu. Na jana nishukuru sana mpaka nchi za wenzetu ziendelee wanaanza kutuma clip na wao wanasema nini? Piga nyungu. Na ndio maana niliwaomba sana na nimshukuru sana ndugu yangu Kigwangalla. Sasa tuwaite watalii, lakini kusema ukifika Tanzania ya nyungu. Hii itakuwa ni moja ya faraja kubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru.